السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu waumini, naomba nirejee tena salamu. Tumekerwa na ibada ya funga, hatuna furaha na ibada hii, au hatujui thamani ya salamu. Kutoa salamu ni ibada, na kadiri inavyoitikiwa kwa uchangamfu na wepesi, basi ndivyo mtu anavyogema thawabu nyingi katika hilo. Ikiwa mimi ni mmoja nimetoa salamu, lakini nyinyi ni wengi zaidi, bado salamu inaonekana iko chini ya moyo, haisilikani vizuri, si vyema. Kwa hivyo nairejea tena salamu inshallah, na kwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani tugeme zaidi thawabu inshallah. Ndugu zangu, nakusalimieni kwa maamkizi ya watu wa peponi, naye ni salamu ambayo tumefundishwa tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi inanipa furaha kubwa. Hata wewe kutana na ndugu yako njiani ukamsalimia alafu akakuitikia chini kabisa, utakuwa una raha kuongea naye. Rahisi pengine hataki au ana jambo hawezi kusikiliza. Kwa hivyo akikusalimia ukaitikia, basi wewe uliitikia, yule aliyekupa salamu atajisikia raha kweli. Ndugu zangu, nikubashirieni, Mtume anasema la tadkhulul jannata hata tu'minu, hamuingii peponi mpaka muamini. Wa pepo ni sharti ya imani, imani lazima iwepo ndio ipate pepo. Wala tu'minu hata tahabu, lakini hatuwezi kuwa na imani mpaka tupendane. Mapenzi ndiyo sababu inayopelekea kusii kwa imani yetu. Mtume anasema ala adullukum ala shay'in idha fa'altum tahabbtum, je, ni kwa jambo ambalo mkilifanya mtapendana nyie? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu kwa wingi sana. Kwa hivyo ni sehemu ya ibada kubwa sana. Kielelezo cha mapenzi ya waumini ni salamu, au sivyo ndugu zanguni? Ndugu zanguni, kwa mara ya kwanza na msikiti ukiwa ndo kwanza unaanza, mimi napata darsa katika msikiti huu kuja kuongea nanyi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nimeona ni vyema tukazungumzia zaidi falsafa ya funga ndani ya maisha ya mwanadamu aliyekuwa Muislamu. Hii funga tuliyokuwa nayo, ibada tukufu kama hii, ambapo Allah tabaraka wa taala, kitu ambacho ni maumbile yetu jamani, kula na kunywa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, uhai wake umejengwa katika misingi hiyo. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hai, kila kilichoko hai basi maji ndio sehemu kubwa. Leo unazuiliwa wewe kiumbe mwanadamu usile na wala usinywe katika muda maalum, ayama maadudati. Kuna kitu gani wakati ni sehemu ya maisha yako kwa ujumla? Naomba ndugu yangu mtukufu Muislamu nisikilize kwa makini sana katika maudhui hii Yawezekana kama ulikuwa na asilimia 70 80 ya ibada hii kuipenda, ukaipenda zaidi kuliko hivyo na ukagema sana thawabu katika mwezi huu. Ndugu zanguni, naomba nianze na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi ambayo inazungumzia Talha ibn Abdullah. Mimi na ushahidi wa Qur'ani na Sunna kwamba mimi ni mtume. Haya, tupe bwana ndugu yangu. Anasema haya, kuna mambo mtu akiulizwa na akiajibu kwa mujibu wa Qur'ani, huyu atakuwa ni mtume. Haya, yepi mambo hayo? Mkiniuliza kuhusiana na Dhulqarnain nikakujibuni mimi nitakuwa mtume. Kuhusu roho nikakujibuni mimi nitakuwa mtume. Kuhusu watu wa pangoni nikakujibuni mimi nitakuwa mtume. Haya maswala aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni challenge. Kwa eneo imejenga hoja kwamba maswala mkiniuliza nikakujibuni mimi ni mtume. Lakini hoja yangu ya pili, hadithi ya mtume. Mtume anasema man ra'an fil manami faqad ra'ani haqa, atakayeniota usingizini mimi kaniota kweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, kwani shetani hawezi kuchukua sura yangu. Sasa oneni hadithi ya Mtume salama hii. Mimi masuala haya nitakujibuni, lakini pia pili, kanijia Mtume Muhammad salama usingizini na kanambia wewe ni mtume. Mnapinga nini sasa? Na ndoto. Na mtume kanijia usingizini na mtume kasema atakayeniota usingizini basi mimi kweli kaniona, kwani shetani hawezi kuchukua sura yangu. Kwa hiyo mimi mtume kanijia, halafu kanambia wewe ni mtume. Huyu jamaa kama tuna kumbukumbu, alitokezea hivi karibuni ndani ya Tanzania, alidai utume jamaa kutoka huko Mkuranga, na kuna baadhi ya watu wengine miaka 90 huko wamedai utume wakiwa hapa Zanzibar, na kuna mwanamke mmoja akadai utume na wafuasi, alimradi watu na mazingira kama hayo. Lakini nasema huyu ambaye alijenga hoja hiyo akaitoa kwa watu, watu wakajaribu kuongea naye sana, jamani nyie, ama kuhusiana na masuala matatu ni mzushi. Ile ni Qur'ani, masuala ambayo mtume aliulizwa, sio wewe. Na yeye majibu akaletewa, Qur'ani ndio imeteremka ile. Lakini swala la hadithi hapa ndo pala muhimu kidogo tuzinduane. Jamani, hadithi kwanza sahihi, hadithi ni sahihi, haina tatizo lolote, lakini kashindwa kuelewa. Anayemjua mtume mithili ya Abubakar, Omar, Uthman, Ali na wengineo, kina Abu Huraira ambao wamekaa na mtume salama, hawa wakimuona mtume usingizini wamemuona mtume kweli, kwa sababu wanafanya nini? Wanamjua vizuri, wameishi naye, wanamuona. Mimi na wewe ambaye hatukuishi na mtume, hatukumuona sasa kwa macho yetu, mimi na wewe ni rahisi shetani kutudanganya kwamba mimi mtume. Si mtume, lakini anaweza kwamba mimi mtume. Hawezi kuchukua sura mtume, lakini kwa kuwa wewe mtume humjui, na yeye atakuja ile mandhari ya Kiarabu Kiarabu vile vile, na minywele yake atakuja, atakwambia mtume, utamkubali, lakini ni shetani. Kwa hiyo alisema amemjia mtume, kamwambia yeye ni mtume. Haiwezekani akakujia mtume akasema wewe mtume, wakati yeye mtume ni wa mwisho, na yeye ndio amepokea Qur'an, na yeye amesema hakuna mtume baada yake yeye. Sasa kwa nini wewe unasema kakujia mtume? Huyu ni nani? Huyu ni shetani kamjia, kwa kuwa yeye mtume hakuishi na yeye, hamjui. Kwa hiyo akidanganywa kwa namna yote atakubali. Kwa hivyo alizusha huyu. Hii ndoto sio. Lakini aina ya tatu sasa ni ndoto hizi jamani, ndoto njema ambazo zinaotwa na watu zenye faida na mantiki kubwa. Mara nyingi mtu hasa kipindi hicho Waislamu, kipindi cha mwezi wa Ramadhani, wallahi alazim, na kwa pili Waislamu, jitahidi sana kwenye ibada kweli kweli, na Allah muombe sana. Yawezekana ukapata miongoni mwa bishara nzuri sana. Kumuona sahaba tu ni neema kubwa kweli. Kumuona Omar, kumuona Uthman, kumuona Bakari, kama ni Omar na Uthmani, neema kubwa sana. Sasa unaweza kana ukamuona Mtume Muhammad salama katika usingizi wako ndani ya masiku haya ya mwezi wa Ramadhani, neema kubwa sana wewe. Kiotokezea hivyo, ndugu yangu, mshukuru Mungu sana, fanya juhudi kweli kweli. Wewe ni katika watu wazuri, Allah akishakuchagua. Kwa hivyo hii inategemea na wewe mwenye Muislamu, namna unavyojitahidi, unavyolala kwa adabu zote za Uislamu, una udhu wako vizuri. Sometime Mungu anakuonyesha usingizini nini kilicho kwa mbele yako, au kipi ukifanye, kipi boreshe, unaonyeshwa kwenye usingizi wako, unaona haya. Kama alivyokuwa huyu Talha ibn Abdullah ameota usingizini, haya yote yamemtokezea yeye. Kwa hiyo akaambia rejea, wewe hauhusiki, muda wako haujafika. Talha ibn Abdullah yeye akarejea, akaondoka. Sasa kwa jambo lile limemshangaza, kwa nini Watu wawili X na Y. X ndo alikuwa na jitihada kubwa, kafa jihadi. Na tunatambua jamani, mwa mtu yote alikufa katika jihadi, tunatambua fadhila zake. Ikutosha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, ma min ayamin al-amalu salihu fiha au fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami, yani ayamu al-ashr min dhil-hijja. Hakuna matendo yanayofanya ndani ya masiku 10, matendo hayo Mungu anapenda zaidi kuliko matendo mengine yote yale. Sasa maswahaba wakauliza, wal jihadu fi sabilillah, jamani, hata ile jihadi bado amali hii haizidiwi na huyu bwana. Akasema wal jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah bado hatomkuta mtu atakayefanya kheri katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, illa rajulan kharaja bimalihi wa nafsihi, isipokuwa mtu mmoja alirejea, aliondoka kwa mali yake na nafsi yake, mali yake imeondoka nayo na nafsi yake, kaenda katika jihadi. Falam yarji min dhalika bishay'in, hakurejea na chochote, mali imeteketea naye amekufa. Huyo ndiye atakayemzidi yule atakayefanya kheri katika masiku ya 10. Mwenye atakayekufa katika vita kwenye mapambano baina ya Uislamu na makafiri, Muislamu wa kawaida akifariki anakoshwa, anavikwa sanda, anaswaliwa, anakwenda kuzikwa. Lakini mtu yote akifa katika jihadi, kwenye mapambano, kapigwa risasi, kapigwa upanga, akafa akaanguka chini, huyu hakoshwi, havikwi sanda, vile vile alivyo anakusanywa, anachukuliwa, inachimbwa kaburi, anatiwa ndani mwanandani, vile vile haswaliwi, hakoshwi, havikwi sanda, anafuliwa vile vile, ni alama yake mbele ya Allah siku ya Kiyama. Daraja yake ni hiyo. Sasa hizi zote hizo masababu anazijua, halafu leo anaota ndoto yule wai ndio ameingia peponi mwanzo, ex kachelewa kuingia. Hili lilimshangaza kweli kweli Waislamu. Muislamu, tega sikio pamoja nami, tuwe pamoja, tufahamu kipi ambacho nataka ukifahamu leo. Fa asbaha Talha yuhadithu bihi nnas, kwa kweli jambo hilo Talha lilimshughulisha, akawa analihadithia kwa watu, mbona hivyo? Na watu nao wakipewa taarifa hizo, wanavyomjua yule ex alivyokuwa na wai, faajibu lidhalika, nao pia wakawa wanashangaa, ilikuwaje? Ule mshangao wao maswahaba wote kwa ujumla, kila mmoja anashangaa anashangaa. Hali ile ilisukuma mpaka ikamfikia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo hili likamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahadathuhu alhaditha, maswahaba wakamhadithia hadithi hiyo ilivyokuwa, na wao wanataka kwake ufumbuzi, mbona tunaona ajabu. Sasa walipomhadithia, faqala, Mtume akasema, min ai dhalika taajabun, kwa jambo lipi jamani hilo nyinyi mnashangaa? Kwa lipi likushangaa hapo ninyi nakushangazeni jambo gani hapo ninyi nakushangazeni? Faqalu, wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hadha kana ashadda rajulaini jitihadan, huyu ex huyu alikuwa ana juhudi kubwa sana katika wale wawili waliosilimu mbele yako. Thumma stushhida, kisha amekufa hali akiwa shahidi katika vita. Wa dakhala hadha al-akhar aljanna qablahu, huyu wai akaingia peponi kabla yake, mwanzo kabla yeye. Ili sisi limetushangaza, vipi aingie mwanzo huyu wakati huyu alikuwa ana juhudi kuliko huyu? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume Muhammad sallama, alaysa qad makatha hadha ba'dahu sana, je, huyu wai hakukaa baada ya yule bwana kufariki huko vitani mwaka mzima? Qalu bala, wakasema naam, ameishi mwaka mzima jamaa. Qala wa adraka Ramadan fasama wa salla kadha wa kadha min sajdatin fi sana, na naam, kakaa mwaka mmoja na akaudiriki mwezi Ramadhani na akafunga na akasali kweli kweli, kafanya ibada kweli katika mwezi Ramadhani katika mwaka huo. Qalu bala, wakasema ndiyo, Ramadhani ameidiriki na akafunga akafanya ibada mbalimbali katika mwezi huo kwenye mwaka huo. Qalu bala, wakasema ndiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad sallama akasema, fama bainahuma ab'ad mimma baina as-samai wal ardi. Subhanallah, subhanallah, ya Rabbi barik lana fi Ramadan. Mtume akasema tendo hilo la yeye Kuishi mwaka mmoja baadaye, halafu akadiriki Ramadhani, akafunga kweli kweli, akafanya kheri mbalimbali katika Ramadhani yake, basi jambo hilo limemfanya awe na daraja kubwa kuliko yule. Kiwango chake ni baina ya mbingu na ardhi. Yaani namna walivyoachana kidaraja ni baina ya mbingu na ardhi. Waislamu tunaiona ardhi ilivyo na mbingu, tunaona masafa yake yalivyo, ni sehemu mbali sana. Kwa hiyo wameachana kiasi hicho. Jamani, kwa nini isiwe hivyo? Haya maneno ndugu zanguni sitamki mie. Haya maneno ni sahihi kwenye kinywa sahihi, tena yamehifadhiwa katika maeneo sahihi, wapokezi ni sahihi. Leo nakuletea wewe Muislamu kitendo cha kubakia mwaka mzima akadiriki Ramadhani akafunga na kheri nyingi akazifanya katika Ramadhani yake hiyo, basi kitendo hicho kimemfanya apae kweli kweli kidaraja kiasi ambacho baina mwenzake na yeye ni baina ya mbingu na ardhi. Waislamu, hadithi hii miongoni mwa lulu tunazotafuta tunazipata katika hadithi hii zinatuonesha namna na fadhila na ubora na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Yaani mimi na wewe Muislamu jisikie fahari kweli kweli, raha ya isiyo kifani kuwa miongoni mwa wachache walioweza kudiriki Ramadhani ya mwaka huu tuliokuwa nao 1445. Kuna wale walitamani sana, pengine Ramadhani iliyopita walivuruga maskini ya Mungu, akatamani Ramadhani ije imkute, lakini maskini ya Mungu amekufa pengine miezi mitatu kabla, miwili kabla, moja kabla, siku moja kabla, saa moja kabla, kaondoka duniani, hakudiriki Ramadhani. Wewe mimi na wewe tumeingia katika Ramadhani hii. Jamani, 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 jambo lolote lile lenye faida na faida kubwa, lenye thawabu nyingi, lenye malipo makubwa sana, basi lisipofanyiwa kazi watu wakalichezea, kadhalika mzigo wake wa dhambi ni mkubwa sana. Ndio maana Mtume akasema siku moja akipanda katika membari, kaonekana akitikia amin mara tatu, amin amin mara tatu. Masahaba baada ya kuteremka akamuuliza, ya Rasulullah, tumekuona ukisema amin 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 mara tatu, nini ulikuwa unakusudia nini? Jamani, yeye akamwambia hapana, atani Jibril, amenijia Jibril bwana, wakati napanda membari ya kwanza kanambia raghima anfu rajulin adraka ramadana falam yughfar la, amelaniwa, amekuwa mbali na rehema za Allah, mtu katoka patupu kala hasara na laana kubwa huyo, amediriki Ramadhani afu hakusamehewa. Ramadhani inaondoka hakusamehewa, huyo amelaniwa. Dua anaiomba Jibril ambaye dua yake hairejeshi, anaitikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua yake hairejeshi, kaitikia amin. Yule ambaye Ramadhani imemdiriki halafu akaishi katika masiku ya Ramadhani, Ramadhani inaondoka hakuna alichosamehewa, ina maana huyu hakufanya mambo anayepaswa yeye kusamehewa. Kwanza hakujiandaa kwa Ramadhani yake, hakufanya toba ya kweli, ameingia kwenye Ramadhani akisita maasi kwa muda, kwamba mimi nilikuwa na tabia ya kuishi katika dunia hii kwa kufanya maasi ya zinaa, kwa hiyo zinaa naiacha kwenye Ramadhani tu basi, ila Ramadhani ikiondoka kwenye Ramadhani 25, 27 miadi inaanza watu kutumia na simu na message, bwana we, wanakumbushana bwana, hiyo wakutane. Huyu hakosi, bado anakuwa hapati, hatusamehewa kwa sababu hakutubia toba ya kweli, amesita kwa sababu ya Ramadhani. Kuna mtu alikuwa mlevi, kaacha ulevi tu kwa sababu ya Ramadhani. Kuna mtu alikuwa anachukua mali ya dhulma, Ramadhani kaiacha. Kuna mtu alikuwa maisha yake anajiuza apate chake, lakini kaacha kwa Ramadhani kaacha, Ramadhani ikiondoka anaendelea na biashara yake ya haramu. Hawa watu hamna kitu. Au mtu mshirikina, ushirikina wake bado anao, hajauacha, hamna kitu. Au mtu ana magomvi na mwenzie, hajasameheana na mwenzake, bado hawafahamiani, wana chuki binafsi, Ramadhani inaingia mpaka anaondoka kwa vile vile, huyo hamna kitu. Watu aina tatu, hasara kubwa iliyoje kwao. Ya Rabbi, tunusuru kwa miongoni mwa watu aina hiyo. Mtu wa kwanza mshirikina, huyu hasamehewi hata akeshe Ramadhani yote, hasamehewi mshirikina. Mtu wa pili ambaye hasamehewi hata akeshe kiasi gani, Al-aqul walidain, anayewaasi wazazi wake wawili, huyu hamna kitu, akitaka aweke sawa kule. Na mtu wa tatu ni mtu mwenye ugomvi na mwenzie, ana uhasama na chuki, hawajapatana na mwenzie. Sikusamee mimi fi dunia wala akhira. Tukutana mkunazi, sikia kwenye mkunazi, unajua mkunazi wewe ndugu yangu. Kwa hiyo bado na mwenzake hawaelewani, wako wanaishi kwa magomvi, kwa chuki, hawafahamiani. Huyu hapati msamaha, lazima jirekebishe yeye ndiye aweze kupata msamaha. Sasa watu kama sisi tumekithiri leo, zama za leo tuko sana katika mazingira hayo. Ramadhani kama hii na fadhila zake ndo hizi, daraja yake ndo hii hapa hii, afu bado wewe unataka kujirekebisha mambo kama haya ukayaacha ukapata haya, unategemea kitu gani? Huyu bwana kaudiriki mwezi wa Ramadhani akiwa vizuri, kafunga kwa ikhlas, hakufunga kwa sababu tu mazoea, mimi Muislamu, jamii yangu itanicheka. Hakufunga nia hiyo, kafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amefunga kwa shauku na hamu kubwa, akijua Mola wake mtukufu Allah anampenda sana, jambo ambalo ni maumbile yake, kaambia kwa muda aliachie, kuna faida kubwa mbele yake ipo. Kwa hiyo amelikubali kwa moyo na furaha kubwa, kaipokea hivyo. Je, Waislamu tuna furaha kuishi ndani ya Ramadhani? Tunajisikia raha kuishi katika Ramadhani au tunajisikia matatizo, mashaka tu, na bora mwezi uende kwende zao? Vipi Waislamu, tukoje? Nilikuwa asubuhi na vijana, nikauliza vijana, jamani nyie, kwa nini Waislamu wanajua hesabu kwenye Ramadhani? Hawakosi tarehe ya Kiislamu kwenye Ramadhani, wanajua vizuri kweli kweli. Leo ngapi leo? Leo mwezi 7. Leo ngapi leo? Mwezi 3. Hakuna asiyejua. Kwa nini? Nikauliza swali, kwa nini watu wanajua? Kweli wamejibu sahihi hasa majibu yao. Wamejibu sahihi hasa kwa sababu hii ni Ramadhani na watu wanajiandaa na sikukuu na wanataka Ramadhani imalizike wafanye mambo yao. Kwa hiyo lazima ile hesabu wao ifanye nini? Anijua. Kumbe sivyo hivyo. Unatakiwa ujue muda wote. Kuhesabu na kujua ni vizuri kwa sababu unajipanga na unajiassess. Lakini isiwe unahesabu kwamba iondoke haraka iende zake, wewe huitaki. Isiwe kama mazingira hayo, utakosa fadhila. Usiwe na hivyo. Ihesabu kwa maana ujipange, ujitathmini ya kila siku. Je, wapi nimepunguza, wapi nataka niongeze, vipi nifanye hapo sahihi. Lakini nahesabu kwamba iondoke, imekuchukiza, huipendi, hiyo ni hasara moja kubwa sana Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja ajiangalie, ajiangalie, ajiangalie sana, kipi ambacho anatakiwa kifanye katika masiku haya muhimu kweli kweli, asije kaondoka mtupu. Akasema Mtume sana, jambo la pili, raghima anfu rajulin, kalaniwa mtu. Mtu gani huyo? Man dhukirta indahu walam yusalli alayka, umetajwa mbele yake asikusalie, huyu naye kaangamia. Watatu, raghima anfu rajulin adraka abawai au ahadahuma, kawadiriki wazazi wake wawili au mmoja wao, falam yudkhilahu aljanna, alafu wazee hawa wasimuingize peponi. Ndio yale yale tunasema watu watatu hao. Ina maana umewadiriki wazee alafu wewe usiingie peponi kwa sababu ya wazee wako. Ina maana wewe huna habari na wazee, huwashughulikii wazee, umewatelekeza, umewatupa, unaona wachawi hawana maana, umewatenga kabisa. Unaona bora wewe na maisha yako na mkeo, lakini huna habari na wazazi wako. Ni hatari kubwa kuliko Uislamu. Kwa mambo matatu hayo, Jibril kaomba dua, Mtume kaitikia amin. Muombaji dua yake hairejeshwi, mwitikiaji dua yake hairejeshwi. Naambia Muislamu katika dua hii umekwisha. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu waumini, hadithi hiyo inatuonesha nafasi ya funga katika maisha ya Muislamu. Nafasi yake ni kubwa sana, si jambo la kuchezea hata kidogo. Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, ambaye huyu amelelewa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ikaitoa na Sahih Ibn Majah na Albani kasema hasan, Albani kasema hadithi yake daraja yake ni hasan. Anasema Anas, kawaida ya Mtume kuonesha utukufu na ubora wa mwezi huu, yeye kadiri siku zinaposogelea na tumeingia kwenye Ramadhani, anawahamasisha Waislamu, anawaraghibisha Waislamu, anawaeleza utukufu wa mwezi huu akisema maneno haya. Anasema Anas, dakhala Ramadhan, uliingia mwezi wa Ramadhani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inna hadha shahra, hakika mwezi huu, yani mwezi wa Ramadhani, qad hadarakum, umeshakufikieni. Waislamu, angalieni lugha ambayo Mtume kaitumia, inna hadha shahra. Taukidi hizo Waarabu hawatumii taukidi isipokuwa kuna mantiki ndani yake. Kilichopelekea kutumia taukidi ni kuonesha jambo hili linalozungumzwa ni jambo zito, muhimu kweli kweli. Allah hasemi jambo kwa taukidi isipokuwa kuna kitu kina umuhimu wake. Mfano nafsi imeapiwa kwa taukidi 11, viapo 11: washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wannahari idha jallaha wallayli idha yaghshaha wassamai wal ardi wama tahaha wassamai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakaha, jawabu baada ya viapo 11 ambapo Allah ameapia kuonesha nafsi ni korofi sana, na tuwe makini kweli kweli sana sana sana. Usipoangalia nafsi yako, na mwezi wa Ramadhani huu ndio mwalimu mwenyewe hasa wa kuja kuilea nafsi yako katika mwezi huu ukakaa sawa. Kwa hiyo anasema Mtume iliingia Ramadhani akasema inna hadha shara qad hadarakum, mwezi huu umeshakufikieni. Wa fi, ndani ya mwezi huu, lailatun, kuna usiku mmoja, khairun min alfi shahrin, usiku ni bora kuliko miezi 1000. Man hurimaha, atakayenyimwa usiku huo, faqad hurima alkhaira kulla, amenyimwa khairi zote. Atakayenyimwa usiku huo amenyimwa usiku, amenyimwa khairi zote. Wala yuhramu khairaha illa mahrumun, hanyimwi khairi zake ila yule ambaye yeye mwenyewe ametaka kunyimwa. Hanyimwi ila yule ambaye amenyimwa. Sasa yeye mwenyewe kataka kunyimwa khairi hizo. Jamani Waislamu, yani kupata usiku huu ni wewe mwenyewe. Tangu Ramadhani imekuja umeipokeaje? Umejiandaaje? Juhudi yako unaifanya wewe? Imam Abdulaziz ibn Baz anasema Lailatul Qadri si lazima wote uione nyota ya jaha kama wanavyosema watu wengine. Ziko alama zinaonyesha kama umeona, lakini wewe alama hizo usizione, lakini hakikisha yafuatayo. Tangu Ramadhani inaingia mpaka inamalizika, namna ulivyokuwa ukijituma, na kadiri siku zikienda mbele, wewe jitihada yako unaongezeka zaidi, ile hamu yako na hamasa yako ya Ramadhani ilikuwa ikoje hapo tu. Lakini wewe mwenyewe ukijiona kwenye Ramadhani yako leo uko hivi, kesho unabadilika, unafanya mambo ajabu ajabu, yani haki yake huipi, maovu unayafanya wala hujali, wewe sie. Lakini Ramadhani tangu inaingia unavyojichunga mwanzo mwisho, basi inaonyesha wazi kwamba wewe umediriki Ramadhani. Waislamu, wataalamu wana falsafa wanasema asiyamu ala thalath maratib, funga ina daraja tatu. Daraja ya naanza ile ya chini, ya kubwa yake inaweka mwisho, ile ya mwanzo manake si mwanzo kwa ndo kubwa, itakuwa ni kiwango ambacho kinachofaa kilichokuwepo, cha pili, cha tatu ndo kubwa. Kwa hiyo naanza ile kiwango kidogo. Anasema daraja ya kwanza kwa maana aina ya kwanza ya daraja ya funga ni kafu anil batni wal farji min shahawati, ni kuweza kuzuia tumbo lako, ukaizuia tupu yako na mambo machafu ya matamanio. Yani mfano wewe umejizuia kula na kunywa, hujaingiza tumboni mwako kwa sababu umefunga, ni aina ya daraja ya funga hiyo. Lakini umejizuia na maasi ya tupu yako, hujafanya mambo mabaya kupitia tupu yako, umefunga. Hiyo ni daraja ya funga ambayo watu tunayo, na hii wengi tunakuwa nayo, wengi tunakuwa nayo. Tunajizuilia kula na kunywa, hatuli hatunywi, lakini kadhalika hatufanyi maasi kupitia tupu zetu, tunadhibiti na wala saa mimi zina sifanyi wala liwatu sifanyi, kwa sababu Ramadhani anaacha, kafunga huyo. Lakini aina ya pili, daraja nyingine ya funga ni kuzuia shikio lako, jicho lako, mkono wako, ulimi wako, mguu wako na madhambi. Hapa sasa tunaanza kitimtimu. Unaweza kwa mashallah, hujala hujanywa, mambo maovu hujayafanya, lakini ndugu yangu, kusikiliza haramu, jicho lako linasikiliza wala hujali. Wangapi leo tunafunga tunaweka miziki ndani na wasasi wote, ndio burudani, unapoteza muda, au sio? Weka muziki wako unasikiliza haramu, tunaona haramu. Na hasa zama za sasa hivi ndio balaa kubwa. Zamani hapo Zanzibar ilikuwa heshima kubwa, serikali husika ilikuwa ina udhibiti mkubwa. Hata kama mtu hafungi hatakiwi kula hadharani, hafungi si Muislamu hatakiwi kutembea uchi hadharani, lazima ajistiri, akitoka avae vizuri.
Leo sasa imekuwa asiyefunga ambaye pengine si Muislamu, kichwa wazi, anakwenda anavyotaka mwenyewe. Subhanallah, mtihani mkubwa. Ingawa heshima ndogo ipo, lakini bado kiwango kile kilichokuwepo zamani hakipo, kimepungua. Watu wanakula hadharani, wanalewa hadharani, vuta sigara hivi hivi. Yani mtihani Uislamu tofauti na hapo awali. Sasa wewe umaintain vizuri jicho lako na funga yako, ili usitazame haramu, usikilize haramu, ulimi wako usifanye haramu. Jamani, subhanallah, la ilaha illallah. Jana watu wanapigana matusi, siwezi kuyazungumza, ni hatari. Kafunga mtu wallahi, anaropoka katuka na tusi. Sometimes hiyo bahati mbaya mmoja tunakwazana mmoja ni foleni ni kubwa. Sasa mtu akapita kidogo akakumba kidogo akakusukuma afanye hivi, basi jamaa karusha tusi hilo, kafunga huyo. Sasa ile daraja ya funga imekuwa haipo, hafikiri kwamba mimi nimefunga, karusha tusi kubwa kweli kweli. Watu wengine ngomvi kupigana, watu wanaingilia kati kuamua, bado watu wanapigana. Idha kana sawmu yaumi ahadikum, ikiwa mmoja wenu kafunga, fala yarfuth wala yaskhab, asitoe maneno machafu wala asiwe na maneno mabaya dhidi ya mwenzake ya kuonesha yani kumkera mwenzio, usifanye hivyo. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, akija mtu kukutukana au anataka kukupiga wewe, faqul, mwambie inni mru'un saimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Mwambie hivyo, chunga funga yako. Kwa ni aina ya ibada ya funga ambayo daraja hiyo, ambapo hapa sasa wengi wetu tunapateleza, hatupafikii. Na daraja nyingine ambayo ni kubwa, highest degree ya daraja ya funga ni kuweza kwenda kukantroli moyo wako na mambo mabaya ikiwemo shirki, kibri chako kuondosha kwenye moyo wako. Shirki ikaondoka, kibri ikaondoka, ujubu ikaondoka, ria ikaondoka, yani zile uchafu wote ulikuwa ndani ya moyo ukasafika. Hapo ndio pahala panapotakiwa hasa Uislamu, na ndiyo siri ya funga ni inakwenda mahala hapo, kwa sababu ili amali zako zikubaliwe Muislamu, unaangaliwa moyo wako. Hapa tazami kwamba umevaa vizuri kiasi gani, una mwili mzuri kiasi gani, kinaangaliwa moyoni mwako. Hiyo swala yako uliyoisali, sadaka yako uliyotoa, moyo wako ukoje? Ndio unalipwa kwa mujibu wa moyo. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Allah hatazami miili yenu wala haangalii sura zenu, walaki yanzuru ila qulubikum, anaangalia nini? Nyoyo. Kwa hivyo funga ni ibada pekee ambayo inafanya kazi kubwa kweli kweli, sehemu nyeti ambayo ni kwenye idara ya moyo. Ndio maana tukaambiwa ibada zote, kullu amali ibn adama lahu ila sawm fa innahu li, hiyo ni yangu mimi. Ha jamani, nye funga ni yake, kwani sala si yake Allah, zaka si yake yeye, zote zake, lakini kwa nini yake? Ndiyo sala, zaka na nyinginezo zote zile hazina tiba ya kweli ya moyo zaidi ya funga. Funga ndio ibada pekee. Kama utakuwa umejielewa Muislamu na ukatambua na ukaitambua funga hasa nini hasa dhamana yake kubwa, funga inakwenda kuondosha kiburi kwenye moyo wako. Funga inaenda kuondosha shirki. Hii jamani, inafika pahala wewe mfano umefunga mchana kutwa hujala, hujafanya chochote Muislamu, nikuoneshe labda nataka ufike vizuri uelewe. Umefunga mchana kutwa kweli hujala wala hujanywa, halafu inaingia magharibi, muda ambao umeruhusiwa wewe kula, chakula hukioni, maji huyaoni, utakuwaje? Utajisikiaje? Chakula ukioni, kimetoweka, hakipo. Jamani, kuwa na mashilingi manoti haya, nani anayefungua kwa noti ya shilingi 10,000? Nani? Kwamba ikifika magharibi anachukua 10,000 na anakula, anajisikia na nani? Hakuna. Mungu anasemaje? Falyanzuru al-insanu ila ta'ami, mwanadamu angalie nini? Chakula chake. Anna Subul maa sabba. Mimi Allah anasema ndiye anayefanya kazi ukapata chakula. Natoa maji mbinguni na kuletea kwenye ardhi, ardhi inaiamrisha inatoa mimea, unaona wewe ndio ukaneemeka ukala. Hauli fedha yako, kama ni dola huwezi kula, shilingi yako huwezi kula, riali yako huwezi kula, bali wewe sasa ukatafute chakula, mahindi, mtama, tambi, ngano na mfano wake, boga, ndizi, vyote hivi vimetoka wapi? Vimetoka wapi? Kavileta nani? Allah, Waislamu. Kwa hiyo unatambua upeo wa neema hiyo. Laiti kama neema hiyo utaikosa, utajisikiaje? Unamkumbuka Mola mtukufu. Du! Jamani, hii neema hii haleti Mungu Lata wala Mungu Uzza, haleti ule mzimu wangu kule, si ule hauna uwezo kuleta mambo kama haya. Mola ndio kaleta neema hii. Kwa hiyo unaepukwa na shirki haraka sana, unarudi kwa Mola wako ambaye ndio amekupa neema hiyo. Unatambua neema ile, thamani ya ile neema unaitambua muda huo. Ule mwogo sio upenda wewe. Basi Ramadhani magharibi ukiletewa na wewe ndio unafungua utaula, kwa sababu unauhitajia namna unavyohitajia lazima upate. Sasa imagine inafika magharibi unakosa, huoni chochote. Ukienda sokoni hakuna, mashamba yote yamekauka, hamna chakula, hamna tunda, utafanyaje wewe? Allah anasema qul araaitum in asbah ma'ukum ghaura, mnaonaje ikiwa jiji itafika asubuhi maji hakuna, baharini hakuna maji, yote yamekupwa, hamna, kwenye visima hamna, chemchem hamna, hamna chochote, maji hamna, mtakuwaje? Faman yatikum bima'in ma'in, nani mwingine atakuletea maji mengine? Nani? Kwa hiyo wewe unatambua thamani ile neema. Utajua neema imetoka wapi? Nani kaileta? Ni Allah. Kwa hiyo hapo hapo kiburi kinakuondoka. Hata wewe tajiri kiasi gani, una afya kiasi gani, kiburi kinakuondoka, unajenga utukufu na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unajua bila haya mimi siwezi kuishi, sina maisha mimi. Ile huruma inakujia, mapenzi yanakujia, unamtambua fika Mola wako. Ndio maana mshairi akasema inama dunia taamun wa sharabun wa manamun wa idha ma fata hadha fala dunya salam. Dunia hii jeuri ya watu ni chakula, wanakula, wanakunywa, wanalala. Lakini mwanadamu akikosa kula, akakosa kunywa, akakosa kulala, vipi anajisikiaje? Itokezee bahati mbaya umekula lakini maji hujapata, inakuwaje? Kuna raha hapo? Hakuna raha, lazima upate maji. Haya, umekula, umekunywa, usingizi hamna, vipi? Balaa, lazima vitu viende sambamba, ule unywe, ikibidi upumzike, ulale. Kwa sababu mwanadamu ili apate nguvu kwa yanayofuata lazima alale, apumzishe mwili wake ili awe na nguvu nyingine. Hawa halali apate usingizi. Kuna watu wanasafiri duniani wanatafuta dawa za kulala, hapati, ana maradhi ya kutokulala, usingizi hauji. Mtihani mkubwa huo. Sasa neema hizi ikikupita maana yake nini? Anasema fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Jamani, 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 dunia hii fujo ya watu kwa sababu wanakula, wanakunywa, wanalala. Kama mwanadamu amekosa kula, amekosa kunywa, hana jeuri, kiburi kinamuondoka bwana we, lazima mnyenyekevu. Lakini haya yanamfanya kuwa na jeuri. Ndio maana Mola mtukufu sasa ameyazuia kwa muda. Jizuilie, miongoni mwa falsafa yake, wewe umjue Mola wako, ujenge heshima, uwe na tawadhu ya kweli, ujielewe, pia ujenge insafu, wewe na wenzio, uwe na mapenzi, uwe na huruma. Kama kidogo hali yako ni nzuri, basi waliokuwa hawana ujue wana shida kiasi gani, uweze kuwasaidia. Ndio maisha ya Muislamu haya, ndivyo takiwa watu wawe. Huko nyuma tulisifiwa Zanzibar, Zanzibar ni njema atakaye. Ilikuwaje? Maisha ya mapenzi, mshikamano, ushirikiano, kila mmoja anamthamini mwenzie. Hata ile futari, ndio futari wapi? Barazani, anipita aje kula leo na futari wapi? Na kama akitokezea mtu kugonga hodi time za futari, no, moyo wako unaanza maanake unashinda kusema. Sometimes kuna mtu mpaka anasema, wewe kwani lazima uje, lazima uje muda huu, unakuja hujui. Yani nyoyo zimekuwa sizo korofi. Hai ni mashaka Waislamu. Kwa hiyo funga itusaidie kufikia pahala pazuri. Ndugu zanguni, hadithi yetu ya leo ya mwisho, anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ndani ya hadithi ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha jaa Ramadan, inapokuja Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo huwa wazi, wa ghulliqat abwabun nirani, na milango ya motoni yote inafungwa.
Angalieni Waislamu, futihat abwabul janna, milango ya pepo inakuwa wazi, manake khairi inakuwa rahisi kweli kweli. Wa ghulliqat, hakadha bitashdidi lam, wa ghulliqat, milango yote ya motoni inafungwa, hakuna upenyo, hakuna hata tundu ndogo ambayo inaonesha kule motoni. Kote kumezibwa, kila kitu kimezibwa, yani shari zimezibwa. Ile mazingira ya kufanya wewe ufanye shari yamezibwa, hakuna. Wasufidat shayatinu, mashetani wanafungwa. Katika riwaya nyingine, wayunadi munadin, anasema msemaji, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye uchu na hamu ya kufanya khairi, huu ndo mwezi wake, huu ndo wakati wake. Kwani mtu kawaida analipa 1 kwa 10 mpaka kwa 700 na zaidi, lakini kwenye funga malipo yake hakuna idadi. Kwa hiyo ewe unayependa khairi, aqbil, harakia, muda ni huu, fursa ni hii, tumia vyema wakati wako kufanya khairi. Wa ya baghi ya shari aqsir, na wewe ambaye unapenda sana shari, sasa muda huu epuka na shari, acha shari, jizuilie. Sasa Muislamu nakwambia, nafunga maudhui yangu kukwambia hivi, Ramadhani hii ikionekana wewe bado unapenda kufanya shari, kheri inakuwa mgumu, lakini shari unapenda kuzifanya ndani ya Ramadhani, basi wewe umeshakuwa mwalimu wa Ibilisi. Swara atilmidhu ustadhan, mwanafunzi amekuwa nani? Amekuwa mwalimu. Kwa naitokezee mwanafunzi wako kama mwalimu akakuzidia akawa anakusomesha, haitokezee hiyo. Kadhalika sasa, ikiwa Ibilisi kafungwa katika mwezi huu, kafungwa, bado wewe unapenda kufanya maasi na huoni taabu kwenye jambo hilo, maana yake nini? Wewe umekuwa ni mwalimu sasa, mwalimu wa Ibilisi kweli kweli. Tathmini ya kujua upeo wa madhara ya nafsi yako, ya ubaya wa nafsi yako, iangalie kwenye Ramadhani, namna gani unaipenda kheri, namna gani unaichukia shari. Ukiona Ramadhani hii bado kheri huipendi, unatakiwa ufanye kheri sana. Sala hizi za sunna tarawih ndio muda wake ni huu, sali sana. Wewe unakimbia uswali, unaiari mipira na makeramu na madrafti, lakini sala huingii kuswali. Maana yake nini? Wewe umezidi, wewe too much. Jamani nye, wanasema wakati mwingine mpira unarekodiwa, sio ndio unarekodiwa, unaweza kuona hata baadaye, lakini tarawih inayopita wewe itarudi na ile. Itarudi ile. Hairudi tena mpaka kiyama, mtakuja kukutana siku ya kiyama. Labda tarehe ya mwaka unaofuata, sio ya mwaka ule, huipati tena ile. Kwa nini nafasi hiyo itupe? Ukashughulika mambo ya dunia. Jifunge. Wenzetu wema walikuwa wanaacha mambo yao ya kidunia, wanashughulikia ibada tu, kwamba ni msimu wa kheri, kwa lazima utumie. Walillahi utaqau minan nari, na Allah anaacha huru watu na moto. Kuna watu wana itikadi kwamba kumi la mwanzo la rehma, la pili maghfira, la mwisho ndo watu wanakaa huru na moto. Kuacha huru na moto sio kumi la mwisho, kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, kila usiku ndani ya mwezi wa Ramadhani, rehma muda wote, maghfira muda wote, we mwenyewe namna gani unamkabili Mola wako. Kwa hivyo kila usiku wa Ramadhani Allah anaacha huru na watu ndani ya moto, wadhalika kulla lailati, na hilo ni kila usiku, sio tu kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu watukufu waumini, leo ni kikao namba 1 ndani ya Ramadhani hii. Natarajia pia nitakuwa na vikao pengine vinne, hichi kikiwa cha kwanza. Kwa hivyo tunaizungumzia falsafa ya funga katika maisha ya mwanadamu. Tumeona umuhimu wa funga, ni ibada nyeti sana kweli kweli, yenye fadhila nyingi kweli kweli kwetu sisi, na ni ibada ambayo inakwenda kurekebisha na kutibu sehemu ambayo ndiyo senta ya kukubalia matendo yako yote unayofanya wewe. Kama sehemu hiyo ikiwa imeathirika, ina matatizo, ina kibri, ina ria, ina shiriki, sehemu hiyo matendo yote haya kubaliwi, hata ukiyafanya kuzuri kiasi gani. Muhimu moyo wako sio, hutoweza kukubaliwa. Tumeona funga inakwenda rekebisha sehemu nyeti kama hiyo. Nakuomba Muislamu, kama unavyoomba nafsi yangu, tumia fursa hii, wakati ni huu, muda ni huu. Wewe ni kiumbe ambaye umeumbwa kwa ajili ya Mola, wakati wote, saa yote utaondoka kwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa umechukua hatua, utaona faida kubwa. Ukichukua hatua ni hasara kubwa kweli kweli. Hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho wa Islam kwangu, kwenu nyinyi. La astati'u, siwezi, walan astatia, na kama sitoweza, An ukallifaka, mimi nikulazimishe wewe, an takbala hadhihi alwasiya, ukubali wasia hii. Siwezi. Ukumbusho huku lazima ukubali, siwezi. Lakini wewe Mungu amekupa nafasi hiyo, ukiamua, ukitaka unaweza. Faman shaa ittakhadha ila rabbihi maaba au sabila, anayetaka basi afanye maamuzi magumu, ajitengenezee njia ya salama kurejea kwa nani? Kwa Mola wake mtukufu. Namuomba Allah tabaraka wa taala atukubalie ibada zetu za funga yetu na ibada zote insha Allah taala. Namuomba ya Rabbi atupe nguvu ya kweli na taufiki katika kuwajibika vyema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.